Qalbi inachemka kwa rehma, na vitendo vinatafsiri vitendo. Nini vitendo? Nuadhim rabbuna jalla jalalu amma nawalu, unaqul linnas azzamu Allah la ilaha illa Allah. Sisi tunamtukuza Allah na tunawafanya watu wamtukuze Allah. Hii ndio amal. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah hatizami sura zetu na mili yetu, anatizama kwenye kalbi. Vipi alam, ule maumivu yanatujia, maumivu tunaona maasi, tunaumia. Na vitendo kuwaendea watu ukawaambia Allah yuko hivi, Allah yuko hivi, Allah yuko hivi, rejeeni kwa Allah. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, limadha ma tarjauna ila Allah. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam alipokuwa anaipeleka da'wa 950 sana, 1000 sana illa 50 am, miaka 950, alivyoisoma aya yote ile, mwisho akamwambia nini watu? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Sifa zake Allah hizi, kwa nini haturejei kwa Allah? Kwa nini hatumjui Allah? Kwa nini hatumsifu kila pahala Allah? Tunamsifu nani? Makhluq, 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 binadamu, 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 binadamu. Ndio maana mpaka mwisho dunia haijatuingia kwenye mwili, bali imeganda kwenye damu zetu. Hatuadhimi isipokuwa dunia. Unayo dunia marhaban, huna dunia khali wali. Una dunia unaekewa, unaambiwa marhaban, marhaban, marhaban. Huna dunia unaambiwa ma indak qima, huna thamani wewe. Vipi fikra Rasul sallallahu alaihi wasallam rahmatan lilalamin? Na hatuwezi kuingia kwenye fikra Rasul sallallahu alaihi wasallam illa kama tukamjua Allah. Vipi tumjue Allah? Na qisas kathira. Tuitizame kisa moja. Wengi watu hapa pengine washakwenda Saudia, Makka wal Madina, pahala palipokuwa patukufu. Kwa nini ikawa ardhi ile tukufu? Ardhi ile ile, ardhi ile kwa Zanzibar na Pemba na Oman na Imarat na Amerika, ardhi ile ile. Lakini kwa nini ikawa ardhi ile tukufu? Kwa sababu kazaliwa mtu alikuwa mtukufu. Imebadilika ile thamani yake, imebadilika ile kima yake, imebadilika ile value yake, basi kwa sababu kazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ardhi yote imekuwa tofauti. Mpaka leo unafanya ibada pahala pale, sala moja unapata 100,000 sala. Sala moja ile unaisali basi unapata 100,000 sala. Bal maulama fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, wanakwambia si faridha au sunna, ay sala utaisali pale, ikawa sunna ikawa faridha ikawa nawafil, unapata 100,000 sala. Kwa nini ikawa mambo haya? Kazaliwa ahsan almakhluq, kipenzi kilichokuwa adhim, ma tuqbal ay amal, haiwezi kukubali hata adhana kama hatujasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, haijakamilika. Kwenye tahiyat kama hujasema ashhadu annaka Muhammad, haijakamilika mpaka kuingia kwenye Uislamu. Bal maulama, baadhi alulama, sisi hatuingii kwenye fatawa ya tabligh, fatawa na maulama, lakini baadhi ya maulama kwamba atakumfanyia shahada yule ameingia kwenye Uislamu, haina haja kumwambia Isa si mtoto wa Allah, wewe mwambie ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Zama hizo wote walikuwa Nasara, walikuwa Yahudi, walikuwa Budhi, wanaambiwa shahada mbili tu, hakuna tafasili, hakuna tafsiri hivi na hivi na hivi, hamna. Toa shahada mbili ushakuwa Muislamu. Sasa hivi kazi yako wewe kama kazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tizama Madina Munawwara vipi imekuwa ina qima, vipi inakuwa na thamani, kenda kuishi nani kule? Kilichokuwa kipenzi cha Allah.
Sasa tunataka kutoa hili neno moja kwa sababu wakati mdogo. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka Makka Mukarrama anakwenda wapi? Madinat Munawwara. Madinat Munawwara. Akaenda wapi? Akaenda Ghar Thawr. Kuna Ghar Hira, pahala ambapo palipokuwa panamteremkia wahi, ambao panaitwa Jabal Nur. Jabal Nur pale Jabal tulikuwa tunakwenda sana na kipenzi changu huyu Sheikh Harith, na nyinyi nyote vipenzi vyangu. Jabal Nur, ile jabali kwanza ukaliona. Sasa hivi mnamuona huyu mnamuita Simba, Sheikh Daud ana nguvu zake, basi mpaka kupanda juu kuna kazi, na sasa hivi limetengenezwa kama ngazi. Time hiyo jabali jiwe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka yake 40 sallallahu alaihi wasallam, sadiq almasduq, rahmatan lilalamin, rahmatan muhda, anapanda Ghar Hira, anakwenda kumsubiri nani? Allahu akbar, Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Sasa hivi mtu mwenye nguvu kuna kazi kufika juu. Time ile miaka 40 yeye sallallahu alaihi wasallam na jabali mawe matupu. Lakini tunataka kuelezea Ghar Thawr, tumjue nani Allah. Hii ndio kadhia iliyokuweko sasa hivi, kadhia yetu sisi. Nafikiri nyote mnajua kadhia sio haja tuliokuwa tunahitajia sasa hivi, tumjue nani Allah, tumjue nani Allah, vipi tumpende Allah. Wallahi alazim, tukampenda basi hatutuona raha isipokuwa subhanaka allahumma wa bihamdik, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar, raha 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 raha. Unasoma Qur'ani wewe unaona raha maneno ya Allah. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Hata Abu Jahal ilikuwa ikasomwa hii Qur'an, basi anakwenda kwenye dirisha la Rasul sallallahu alaihi wasallam analia, anajua kama haya maneno ya haki, lakini kutokana na kibri anajiona. Na hii ndio musiba, mtu kwa anajiona. Nitaelezea insha Allah hiyo Ghar Thawr, hiyo habari yake, tumjue nani Allah. Kibri ni kitu kibaya sana, na kila pahala ninapokwenda nasema maneno haya, visiwa hivi viwili Zanzibar na Pemba havijajulikana duniani isipokuwa kwa heshima waliokuwa nayo wazee wetu. Heshima. Namkumbuka baba yangu Allah yarhamu alikuwa anauza halwa Darajani. Mimi nimezaliwa hapa Zanzibar, nimeondoka 1979. Basi alikuwa anatuambia auladi alhishma ma ibiuha, alikuwa anatuambia watoto wangu heshima haiuzwi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Leo sisi tumekuja sasa hivi, mimi mtu mzima kizee, na nisameheni watoto wetu. Sasa hivi mtu atakwambia halo, vipi habari yako? Kila pahala Unguja na Pemba unasikia salamu aleikum tuwe. Watu kama wanaazimu, lakini wanaazimu kwenye kheri. Rasul kaitwa mwandazima, hajaitwa, kaitwa kwa sababu ya kheri. Kaitwa majnun, kaitwa kadhab, kaitwa sahir kwa sababu ya hii dini. Basi watu wa Unguja na Pemba hawajajulikana visiwa hivi kwa kitu chochote. Hishma, hishma, hishma. Vipi tumjue Allah? Basi Ghar Thawr, ndugu zangu na watoto wangu, ukenda ukaiona Ghar Thawr, akili yako hii inasema mustahil, haiwezekani kuwa rasul asionekane hapa. Lakini haya maneno kasema nini? Kasema nani? Allah, la ilaha illa Allah. Thaniya ithnain idh huma fil ghar Idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Nani huyo? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. ثاني اثنين، Rasul sallallahu alaihi wasallam na kipenzi chake Abu Bakar radhiyallahu anhu radhiyallahu anhum jamii sahaba. Nani alomwambia aende na Sayyidina Abu Bakar? Allah, la ilaha illa Allah, ikhtiyar min Allah. Kachaguliwa Sayyidina Abu Bakar na Allah. Rabbu hadha al-kawn, rabbuna wa rabbu jamii al-makhluqat, rabbu hadha al-kawn, la ilaha illa Allah. Lakini alikuwa Sayyidina Abu Bakar bado yuko standard 1, ana hofu. Ndio maana Rasul akamwambia la tahzan, usiwe na huzuni. Kwa nini? Inna Allaha ma'ana, Allah yuko na sisi. Allah anampenda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akafanya nini? Faanzala Allahu sakinatahu alayhi. Sakina ay tumanina, utulivu. Ukateremka utulivu kwa nani? Kwa Sayyidina Abu Bakar. Rasul ana yaqini 100%, au kama wanavyosema Wamasri 100%. Lakini Sayyidina Abu Bakar yuko kwenye madrasa. Madrasa gani? Ya Darajani, ya Vikokotoni, Hesalasi? La, madrasat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Takhruju rijal. Na maulama wanasema nyote maulama hapa, mimi ndo mwanafunzi. Maulama wanasema nini maana rijal? Ay sahaba wa sahabiyat, wanaume na wanawake wale, sio wanawake hawa wala sio sisi, nisameheni. Rijal wale, walladhina amanu ashaddu hubba lillah, walikuwa wanampenda Allah, wanahiliki nafsi zao, wanampenda Allah. Basi hapo ndugu zangu, wallahi akili za binadamu haziwezi kukubali, lakini tukubali kwa sababu Allah. Ghar Thawr mbele maftuh na nyuma maftuh, mbele iko wazi, nyuma iko wazi, lakini Allah katika kitu kun fayakun. Hawajaona makafiri. Vipi tumjue Allah? Wallahi alazim, mtu akaenda Sheikh Daudi Ghar Thawr, na inshallah Allah atakujalia utakwenda Makka, na nyote nyinyi atakujalieni, na asa nkawa mimi mtumwa wenu. Watu wanaona tabu kuambua mtumwa, wanafikiri mtumwa ananunuliwa. Sisi sote watumwa. Subhanalladhi asra bi'abdihi. Nani wa bi'abdihi? Rasul. Ukawa mtumwa wa dini, kuwa fakhari, kuwa fakhur. Kwa Kiarabu unasema kun fakhur, kuwa unaona fakhari wa mtumwa wa dini. Unaacha majumba yako, unaacha kila kitu, unawapelekea watu chai. Unalia, unataka mtu aipokee chai unayompelekea. Unakaa unapika chakula huku unasoma Qur'ani, unampelekea Sheikh Daud, Sheikh Ali Yusuf, unakupelekea na nyinyi. Nisameheni kwa sababu sijui majina yenu, ningekuwa najua majina yenu ningeweza kukutajeni na mimi nyote inshallah. Namjua Sheikh Khamis na nitakwenda huku. Sheikh Khamis, ijtimaa ya mwanzo ilifanyika Tanzania, Allah akatuwafikisha tukaenda sisi Tanzania. Kipenzi changu ni Sheikh Harith, nyinyi nyote vipenzi, akaumwa, nikaambia tukimbilie mbio tumsikize Rasul. Kasema nini mtu akaumwa afanye nini? Adance, aimbe? La, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awal Allah thumma tasaddaq. Tukatoa kitu kidogo, nikamwambia tumpe huyu mtu. Huyo mtu ilikuwa sisi tumekaa kwenye nyuma hivi, basi yeye tunamwona mgongo, kumbe katokea Sheikh Khamis. Ijtimaa mwanzo kumpa pesa na kumtizama, naambia ala, wewe Sheikh Khamis, na yeye kanjua kwa sauti. Sisi tuko wadogo hapa Unguja, hatusemi tumemkodisha duka lake lile, basi alikuwa anashona cherehani Na ninamkumbuka toka ujana, mimi niko mdogo. Saraha Allah mpe ikhlas, si vizuri mtu kumsifu mbele yake, basi namjua ala istiqama. Saraha Allah mpe ikhlas, si vizuri mtu kusifu mbele yake, si vizuri. Wala nakwambieni ndugu zangu, watoto wangu, tusikae kusifiana, hii ni hatari. Sahaba radhiallahu anhum walikuwa wanakimbia kusifiwa, na tablighi imetufundisha ukamaliza bayani tu basi nenda kasali. Kwa nini? Usije tuna watu wakwambia shukrani ya akhi, bayani yako nzuri au unasoma vizuri. Shetani atafuta. Na akbar musiba tabia al-insan, tabia binadamu anapenda kusifiwa. Hii tabia al-insan, lakini tuwe tabia yetu kama tabia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hapa pawe kama jabali. Bayani leo ilikuwa barabara, watu wamelizana, watu hivi, watu hivi. Basi na wewe shetani anazunguka juu ya kichwa chake kama feni, anazunguka hivi, anakwambia hakuna mtu top kama wewe. Kumbe si top wala hadhanu, labda tope. Na ikaja ikamwingia ghururi mtu kujiona, basi kenda habaan manthura, kachukuliwa na mawimbi. Tuwe wendazimu, tusisikilize, tukasifiwa tusisifiwe. Vijana wanakwambia bomba, achana nao. Tumjue nani Allah. Nitakutolea story. Nilikuwa Britania, London, kuanzia mwaka 2000 mpaka 2005. Tunazungumza tumjue nani Allah. Sifa moja tumeizungumza, na Allah atatujalia sifa hiyo tutaimaliza ni ya khuruj fi sabilillah. Basi nilipokwenda Britania nkenda hospital, nakwambia ni mimi sasa hivi ami yenu mzee wenu Khalfan Al-Adani, nimekaa hapa kwenye member. Isikilizeni hii kisa tumjue nani Allah. Allah akataka kitu kun fayakun, hakibadiliki. Basi nimekwenda hospital inaitwa Cromwell Hospital, iko pahala panaitwa South Kensington, London hiyo. Nimempeleka mtoto wangu alikuwa anaumwa. Basi napenda kuzungumza, mara nazungumza na huyu, mara nazungumza na huyu, kama vile nikamwona Mu'man Shaib, Shaib yani kizee. Na hii vile vile tabia nyingine ya Pemba na Unguja na Oman au Arabuni, ukamkuta mtu mzee unamwita ammi. Hata masahaba walikuwa anamwambia nani khalti, anamwambia nikusaidie mzigo huu. Ile Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia ile bibi kizee amsaidie, kama tena jina gani? Amsaidie mzigo kuni. Akaambia nimeambiwa kuna watu sina cha kukulipa, lakini nimesikia watu wanazungumza, wanasema kuna mtu mmoja mwendawazimu, nisimsikilize maisha yangu mimi. Sallallahu alaihi wasallam. Akaambia ya khalti, unamjua nani huyo? Mnajua maana khalti? Mjua khalo. Unamjua nani huyo? Akaambia kama hivi simjui. Akasema yule bibi simjui. Akasema huwa ana mimi. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka kuzungumza kwamba na mimi ule kizee vile vile nikamwita ammi, salama alaikum. Hii heshima, heshima haizui. Na kila tuko na heshima, hata wa vijana tunawaona wanafanya utundu hawa, mimi sisemi uhuni, wanafanya utundu. Mwenye heshima basi akrab ila tauba, yupo karibu na kwenye kutubu. Mwenye heshima, heshima tofauti na kibri. Basi nikamwendea yule mzee, naitwa kisa hii tumjue nani Allah, tumjue hata mimi niko, sote sisi tuko dhaifu. Basi nikamwambia ammi, kaifa alhal, ايش اخبارك, mabsut wa Oman wakaonana mpaka wanaulizana shi ulum mashi ulum, shi akhbar mashi akhbar, wanaulizana ahwal tangu uje ziko hizo mambo, vipi hali yako, mzima vipi, kuna habari zozote, vipi watoto, vipi, kama hivyo. Haya ndio malezi. Basi nikamuuliza baadaye, nikamwambia vipi ammi, umekuja kufanya nini hapa? Akanambia nimekuja hapa na mtoto wangu huyu mgonjwa. Kwa hivyo alhamdulillah, Oman nimepata rukhsa, yani rukhsa au msaada wa kusaidiwa, kwa sababu pesa nyingi sana zinatolewa. Kwa hivyo alhamdulillah, lakini nimepata tabu sana mwanzo mpaka nikapata rukhsa, maana yake mpaka nikasaidiwa. Sasa nini unafanya kule Oman? Ikawa mtoto wako mgonjwa na pale na kwa kidogo matibabu tabu, shafi huwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sababu ile dawa, basi unakuona kwenda wewe kumuomba dokta akupe karatasi inothibitisha kwamba mtoto wako anaumwa sana na ushapata tabu sana.
Hajapata matibabu, kwa hivyo anataka kwenda nchi za nje, labda kule kuna matibabu mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuliko pale. Sasa madokta mara nyingi sana walikuwa hawataki kukupa ile barua, kwa sababu wanaogopa ile barua ikapelekwa serikalini, wanahisi labda serikali itatuambia hatujui kazi, basi sisi faida yake nini? Na madokta wenyewe walikuwa zama hizo ilikuwa foreigners, manake wageni, wanaogopa. Basi akasema nilikuwa ninakwenda sana mstashfa inaitwa Mstashfa Khawla Hospital, inaitwa Hospital Khawla. Anasema lakini kwa kila mara ninakwenda, mwisho dokta akanipa. Basi nikaipeleka diwani, akapeleka kwenye mawaziri, manake office inaitwa mawaziri, ikapelekewa ile barua na hata kopi nayo. Akanionyesha kopi mimi. Pasikilizeni hapa aliponionyesha kopi. Ndugu zangu, watoto wangu, aliponionyesha ile kopi aliyopeleka wizarani, Allah ataniuliza yaumul qiyama, imeandikwa na dokta kwamba yule mtoto atibiwe Oman. Yeye yule dokta akashachoka na yule bedui, kila sana mwendi anipe barua, nipe barua. Mwisho akamwandikia, na yule bedui hajui kusoma, akamwandikia barua, akaandika kama huyu mtoto mafrudhi atibiwe hapo pa Oman, asipelekwe popote. Kisha akaifunga hivi, akaitia kwenye bahasha, akaambia peleka. Na huko anakopeleka basi hasaini mtu mmoja, ukasema mtu mmoja kaghaflika, watu pengine labda watatu au wanne au watano, na mwisho inamfikia mwenyewe ndio captain waziri. Huyu waziri nani? Binadamu, makhluq, na sote sisi makhluq, khuliqa al-insana dhaifa. Basi wote wametia sain, hawajaona maneno anasema dokta. Amri ya Allah. Nikamwambia ammi, unajua kitu gani kimeandikwa kwenye barua? Akanambia imeandikwa mtoto apelekwe London. Ndio alivyoniambia dokta. Nikamwambia ammi, kwenye barua hii imeandikwa mtoto atibiwe pale Oman. Akasema ايش تقول? Umabeli anasema ايش تقول? ايش تقول? Nini kitu nasema? Nikamwambia hivi na hivi na kutafsiria. Mimi hii zubdatul kalam, yani utamu wa maneno tangu kwa barua hii, tumjue nani Allah. Akataka kitu kun fayakun rabbuna jalla jalalu amma nawalu. Mtoto kenda Britania na yule dokta kaandika atibiwe Oman, na ile barua imekwenda kwa watu wanafika wanne watano, na wote Allah akawaziba macho, kama alivyotoka Rasul sallallahu alaihi wasallam Makka kwenda Madina, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Hata baadhi ya maulama wanasema wale makafiri walimweka mtu pale amtizame Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoka. Awalipokuja kusikia wale makafiri wale kama kashatoka, alipigwa kwa bako yule mtu. Wewe hujamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kadhia si yule mtu, kadhia Allah hajataka kuonekane Rasul. La ilaha illa Allah. Tumjue nani Allah. 96 mwaka 96 yule Sheikh Harith Sama, unaweza kufanyia hivi kidogo? Yule pale Sheikh Harith, yule mwalimu wangu mie. Yeye ukamwambia bwana mwalimu wangu sahih, Allah mpe ikhlasi yeye na sisi na umma bikamiliha. Tulikwenda 96 India. Sheikh Omar Baramburi Allah yarhamu yuhai, na Juma Standa Sheikh Daud ndio tukajuana naye kwa India. Anakuja anazungumza sisi na Kiarabu, akaja akaambia na mwenzake, akaambia ya akhi, tunasikia anazungumza Kiswahili. Akaingia akasema basi wewe unaniadhib nafsi yangu ya akhi. Mimi nilikuwa sijui kama unazungumza Kiswahili wewe. Lakini toka siku hiyo mpaka leo utafikiri tumetoka tumbo moja, na si yeye, sote sisi. Innamal mu'minuna ikhwa. Mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, sijui nani, sote katuumba Allah. Bal baadhi ya maulama anakwambia, ukawa wanasema tizama yule kichwa chake kama kikubwa kimekaa hivi, wanakwambia wewe kama unamtoa makosa Allah. Kila mmoja kaumbwa na Allah, turejee kwa Allah. Basi Sheikh Omar Baramburi, hii kosa la akhira kwa sababu wakati ushakuwa mkubwa, anaelezea alikuwa anaumwa yeye. Sheikh Omar Baramburi alikuwa anaumwa, na yeye ndo nilomwendea mimi nikamwambia Sheikh Omar, mtoto wangu anaumwa, Nataka kumleta India. Akaniambia usimlete India, mpeleke Europa. Allah yarhamu Sheikh Omar na yarhamu wazee wetu na jamii muslimina, kulu amin. Nikamwambia basi niombee madua, akaniambia inshallah nitamwombea madua mtoto wako. Na huyo mtoto sasa hivi mtu mzima, na kamzaa mtoto na kamuita mtoto wake, kamuita Khalfan, kamuita jina la babake, yani huyu mjukuu wangu aitwa Khalfan. Basi yule Sheikh Omar Baramburi Allah rahma alikuwa anaumwa, wakashauriana masheikh, vipi apelekwe hospitali, kila kitu shura. Akapelekwa hospitali na wanafunzi wanne au watano kama vijana hivi. Akaenda kwa dokta. Kuingia kwa dokta, maana mimi nafupisha ile story. Kuingia kwa dokta, dokta akamcheki cheki hivi, na dokta kafir. Akamwambia yule Sheikh Omar Baramburi kwa Kihindi taban, sisi ndio tunahadisiwa kule kwa Kiarabu. Akaambiwa wewe unaonesha maradhi uliokuwa nayo hatari sana na karibu utakufa wewe. Anaambiwa nani? Sheikh Omar Baramburi, dahiya fi da'wa, wanajua masheikh wote, na karibu utakufa. Akaambia naam, ehe, karibu nitakufa. Sasa akaambia ziko dawa naweza nikakupa mimi na bei yake hii. Hizi dawa hizi zitasukuma maisha yako miezi 6 na bei yake ndio hii, na ziko dawa nyingine zitasukuma maisha yako mwaka mzima, lakini bei yake itazidi kidogo. Akaambia tena kwa Kihindi, mimi sikijui Kihindi. Akaambia kwa Kihindi kwamba mimi sitaki za miezi 6 wala sitaki za mwaka mmoja. Akarejea wapi? Markez, wa idha maridtum fahuwa yashfini. Akakaa miaka 4 au miaka 5, wale watu washasahau pale Markez, lakini yeye dahia akawaambia wale watoto kwamba tunataka kwenda kwenye ile hospitali tulokwenda kabla miaka fulani, na kamuhifadhi jina la yule dokta. Basi wakaenda pale hospitali na nini reception, wakauliza tunataka kumuona dokta fulani bin fulani, nataka kumuona. Kamba yule kafa zamani yule. Yule dokta yule alosema kama Sheikh Omar Baramburi kafa kabla huyu. Wa idha maridtum fahuwa yashfin. Vipi tumjue Allah? Wallahi tukamjua Allah tumepata raha duniani na akhera. Na kama mtu hajamjua Allah atakuwa na dhiki duniani na akhera. Hakuna kitu kama hidaya, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Hana tabu, hutopotea kwenye biashara yako, fala yadhillu, hapotei, si kwenye biashara, si kwenye kuoa, si kwenye kulea, si kwenye kufanya chochote. Njia yako itakuwa kama wanavyosema nchi zingine hizo, hawajui kusema kizungu, ni satarate, moja kwa moja straight yani. Fala yadhillu wala yashqa, hatupata tabu. Tabu itakuwa kwenye jisim, kwenye mwili, lakini hapa ala bidhikrillah tatma'innul qulub, qalbi yako iko bardan wa salama. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ndugu zangu, jambo la mwisho kabisa najipa nasiha mimi na nyinyi na umma bikamiliha, na nsameheni, nimekuambieni mwanzo kwamba mimi si shekhe, mimi ni mwanafunzi, lakini umri wangu 59 sana, miaka 59. Mahma kan ipo khibra hivi mnavyoona hii decoration tuhinna tu hizi, lakini kizee. Tusiache hii da'wa, wallahi alazim. Na mtu yeyote atakuwa kwenye hii dawa atapata kila aina misukosuko, akawa anakwenda kwenye dawa lakini atapata misukosuko, akawa anapita pembeni hawezi kupata misukosuko, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tunarejea tena, yeye ndio imamu na imamu wetu, yeye ndio mfano wetu, yeye ndio tabibu na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kapata kila aina dhiki. Sio leo jambo dunyu halina maana, pesa mbili, mtu anaiacha jaula, anaiacha khuruj, akauliza kwa nini? Ya akhi, basi hata ziara sitembelewi, ami yangu kafa, hata hajaja yule Sheikh Ali bin Yusuf hajaja hata kunipa mkono pole, faida yake nini mimi naye? Sasa huyu Sheikh Ali Yusuf au nani au Sheikh Doktor Hamid bin Rashid, kwa sababu nimemjua mbio mbio, kwa sababu mjomba wangu anaitwa Hamid Rashid, na yeye ndo katupeleka wapi kule airport baharini. Tusiye tukaiacha hii dawa. Hii dawa hii ndo qalbi.
Ukaiacha, basi huna qalb. Kama mtu anokwenda kwenye msitu, mtu anakwenda saa 8 za usiku, hana tochi, hana kibatari, hana kandili, ataona? Haoni. Kaliona gogo yeye kalikalia, anaona kalikalia. Baada ya dakika kalila analiona lile gogo linatikisika, baada ya dakika kidogo, kumbe lile si gogo, simba. Kanyanyuka kamla. Kwa sababu gani? Hajachukua tochi wala nini. Ingekuwa na njiti ya kibiriti tu akawasha, ingemjua yule simba. Kwa hivyo hii dawa ni nur, na daima najiambia mimi na umma bikamiliha, wallahi atuikamata dini lillahi ta'ala, almaasi tatir minnak, ma anta tatir min almaasi, yani haya maasi yatakukimbia, sio wewe utakimbia yale maasi, uko unakwenda na kukimbia. Shetani anakwenda mbali kama alivyokuwa Saidina Umar. Tuikamateni da'wa, tumuadhim Allah, lakini bilhikma. Hakuna hikma haitokwenda, na kila kitu tulichokifanya tumtizame Rasul sasa. Basi vipi alikuwa anazungumza na makafiri, vipi alikuwa anazungumza na wanawake, vipi anazungumza sokoni. Rasul basi, hakuna mwingine. Tusimtizame Sheikh Daud wala Dr. Sheikh Hamid bin Rashid wala Ali bin Yusuf wala Khalfan Lai wala Sheikh Muhammad Ilyas Allah yarhamu. Yoyote tumtizame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio kudwa wetu. Vipi alikuwa anataamal na watu, rahmatan lilalamin. Barakallahu fikum wa fina. Nani inshallah bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala mstaadi inshallah kutoka 4 shuhur au sana. Maana sisi tunaye Sheikh Harith yani bila khuruji yake sana tu, mwaka mwaka anatoka. Hata Omani alikuwa hatakiwi akhuruji mwaka, lakini akatoka hivyo hivyo kifaul faul, lakini mwisho tutaka kubaliwa. Nani sasa hivi mstaadi inshallah kutoka miezi 4? Inshallah nikuachilie Sheikh. Assalamu alaykum.